Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, upo sehemu sahihi kabisa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali na ni hapa kupitia Dundee TV. Harmonize ametajwa kuwa msanii bora wa wiki ama msanii namba 1 wa wiki, lakini pia albamu yake ya Afro East pia imetajwa kuwa ni moja ya albamu ambayo imetazamwa zaidi, kwa maana watu wamestream zaidi kwa wiki. Nitakufahamisha hapa iko vipi, lakini pia mbali na Harmonize kuwa msanii wa wiki na kutangazwa, pia amempongeza Nandy kuwa miongoni mwa msanii pia aliyetajwa kwenye listi au kwenye orodha ya wasanii ambao wameambatana pamoja na yeye, namzungumzia Harmonize. Navyo vingi zaidi vya kuweza kukufahamisha, get ready kuweza kufahamu yote. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie big up to you, na stori zote kali zinaendelea kuweza kukufikia. Mimi niko tayari kuweza kukujuza. Ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tumeianza wiki mpya na vitu pia vingine vingi ambavyo vinaendelea. By the way, big up kwa Harmonize kuendelea kuweza kufanya vizuri. Bedroom inafanya vizuri, lakini pia Afro East album inafanya vizuri na imeendelea kuwa top kwenye digital platform nyingi sana ambazo mimi nafuatilia na kuweza kuangalia jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Harmonize ana kazi nzuri ama mambo yake yanaenda vizuri sana kwenye hizo digital platforms ambazo ziko kazi zake ama nyimbo zake zinapatikana huko, na hii inaonyesha kwamba muziki wetu sasa umeanza kuwa na wafuatiliaji wengi zaidi, lakini pia watu wengi wameanza kuvutiwa na muziki wetu wa hapa nyumbani. Nakumbuka kuna wakati muziki wa nje ya Bongo uliteka sana, ikiwemo muziki kutokea nchini Marekani, lakini pia zikiwemo kazi kutokea pande za jirani zetu pale, nazungumzia 254 Kenya, walikuwa wame take over, yani game ya Bongo kidogo ilikuwa tuko nyuma, lakini kwa sasa hivi inaonyesha namna gani ambavyo tumesogea na kuna hatua tumeweza kupiga zaidi, na muziki wetu sasa unafuatiliwa ama umeanza kupata wafuatiliaji wengi zaidi, na hiyo imethibitishwa kupitia kwenye mtandao wa kustream au kusikiliza nyimbo tofauti tofauti wa Boomplay, ambako Boomplay wao wamemtaja Harmonize kuwa ni msanii bora wa wiki, kwa maana msanii ambaye amefanya vizuri kwa wiki nzima na yeye ni namba 1. Halafu Diamond Platnumz ametajwa kuwa ni msanii namba 2 wa wiki kutokea Boomplay, lakini pia msanii namba 3 ametajwa Vanny Boy na mzungumzia Rayvanny kwa wiki msanii wa wiki kupitia huko huko Boomplay. Alafu kwenye namba 4 ametajwa Mbosso au yuko Mbosso, namba 5 yupo Aslay Isihaka, halafu namba 6 mrembo pekee ama mwanadada pekee African Princess na mzungumzia Nandy yupo kwenye namba 6 kwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa wiki hii, na hii ni kwa mujibu wa Boomplay Music, sio mimi, ni kwa mujibu wa Boomplay ambao wametoa hiyo orodha ama hizo takwimu ambazo na kufahamisha. Na pia baada ya hivyo ama baada ya Boomplay kuweka hivyo kwamba Harmonize amekuwa msanii namba 1 wa wiki hii ama msanii bora wa wiki, Harmonize amempongeza Nandy kwa sababu nimekuambia ni miongoni mwa mrembo ama mwanadada pekee ambaye yupo kwenye top 6, yani wale watu sita bora ambao wamefanya vizuri kwa wiki. Nandy yupo kwenye namba 6 hapo. Na Harmonize ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika hivi: congrats official Nandy, na kupenda jinsi unajituma, Huchoki, hizi ni jitihada zako pamoja na sapoti kubwa ya mashabiki zako zinafanya kila chati zikitoka basi unakuwa pale kuwawakilisha wanawake wote katika nafasi za juu kabisa. From my heart I'm telling you I am big fan of you. Ameandika hivyo Harmonize na akasema kwamba time ready to give them music. Send, anasema kwamba send me that shit recording this night. Alafu akaandika who is ready, aka mention official Nandy, halafu akaandika featuring dash dash ama ameweka alama ya kuuliza Tembo, halafu alama ya kuuliza then aka hashtag Malkia wa Nguvu. Hiyo ni kupitia kwenye page ya Instagram ya Harmonize ambaye amempongeza Nandy kupitia hicho ambacho nimekizungumzia kwamba Nandy ni miongoni mwa msanii bora wa wiki kwa mujibu wa Boomplay Music, na yupo kwenye namba 6 na ni mwanamke pekee au mwanadada pekee ambaye amekaa kwenye hiyo listi, wengine wote ni wanaume kazini. Kwa hiyo pongezi pia kwa Nandy, na Nandy pia amemshukuru Harmonize baada ya kuweza kuandika huo ujumbe na akamwambia let's do this hits only. Ndivyo ambavyo amecomment Nandy. Kwa hiyo pia imeashiria kwamba kuna kazi ambayo wamefanya ya pamoja ama wanafanya kazi ya pamoja Nandy pamoja na Tembo, na mzungumzia mtu mzima Harmonize. Ameaddress hivyo Harmonize kusema kwamba ameweka hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini Harmonize bado ametajwa pia na Boomplay hao hao kwamba album yake ya Afro East ndiyo album bora ya wiki, ama yeye ndiye msanii ambaye ana album bora kwa wiki hii ambako wameweka hiyo Boomplay, ama ni kwa mujibu wa Boomplay pia. Alafu namba 2 ni album ama niseme ni kama EP lakini ni album mwenyewe anasema, namzungumzia Rayvanny Vanny Boy Flowers, pia imetajwa kwamba ni album namba 2 ambayo iko pale. Alafu namba 3 yuko Diamond Platnumz, though ameandika my number 1. Sasa nafikiri pia album ya Diamond ya mwisho aliyoitoa ilikuwa ni A Boy from Tandale. Sasa my number 1 ni single track, kwa hiyo inawezekana nafikiri wenyewe wanafahamu ambavyo wamefanya, lakini pia iko Kipenda Roho ya Aslay, lakini pia namba 5 iko The Love Album, alafu namba 6 ndo A Boy from Tandale ipo. Sasa nafikiri wamechanganya hapa kati ya my number 1 na A Boy from Tandale. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Boomplay wameweza kuweka listi ya watu wao. Msanii bora wa wiki ni Harmonize, lakini pia album bora ya wiki ni Afro East pia ya Harmonize. Alafu listi ama orodha inaendelea, kuna wasanii wengine hapo chini yake ambao wanafuatia. Kwa hiyo Harmonize pia pongezi kubwa sana kwake kwa namna ambavyo ameendelea kuweza kuonyesha jitihada na juhudi ambazo zinaonekana wazi kabisa za huu muziki ambao anaofanya. Lakini pia hii inatuonyesha kwamba yes, muziki wetu sasa hivi kweli tuna wafuatiliaji ama watu wanafuatilia muziki wetu, hata kama kutakuwa na asilimia nyingine za watu ambao ni wa nje ya Tanzania, lakini naamini asilimia kubwa pia ni sapoti ya mashabiki ambao wanapatikana kwenye ardhi ya Bongo, nazungumzia hapa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo hii pia ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni pongezi kwa wote ambao wanaendelea kuweza kufanya vizuri. Nimekutana nayo hiyo nikaona ni vizuri pia, sio kesi ni kufahamishe au uweze kufahamu namna ambavyo dunia inakwenda. Maybe ulikuwa busy sana na shughuli nyingi ambazo zilikubana, lakini pia tukiendelea kuweza kuchukua tahadhari ya kuweza kujikinga na COVID-19, ikiwemo kuweza kusikiliza maelekezo ya wataalam wa masuala ya afya, ikiwemo pia kukaa nyumbani ama stay home. Kama huna sababu yoyote ya msingi, bakia tu nyumbani mzee, alafu fanya vitu vyako. Kama ni msanii basi unaweza kufanya recording studio ikawa nyumbani pia kwa wakati huu, ukaendelea kufanya vitu vyako, endelea kufanya mazoezi kama kawaida. Na tunaona wasanii wengi sasa hivi pia wame stay home na shughuli zote haziendelei, wamefuata maelekezo ama tamko ambalo lilitolewa na serikali.
Mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako, then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Unaweza kufuatana mimi kwenye Twitter pamoja na Instagram, tukapiga story nyingine zaidi kibao. Na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Unaweza kunimention au unaweza kunifollow huko, then itakuwa ni fresh zaidi. Muombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.